Ulichokifanya ukakichukua kama cha kwako wewe, na utukufu huo ukaondoka juu yako pasipo wewe kujua. Praise be to God. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndiyo maana unakuta watu waliotangulia kuokoka kabla ya wewe walikuwa waimbaji wazuri, walitoa CD zao, wakatoa kanda zao za nyimbo, lakini leo hii waligeuka, walitoka kwa gospel, leo wako kwa secular. Kuna mhubiri leo ukimwambia aenda akahubiri, atakwambia mambo hayo ya kuhubiri wachana nayo, kwa sababu alifika mahali akasahau kunyenyekea mbele za Bwana, akaona yeye anaweza. Na kama kuna kitu kibaya mbele za Mungu, sawa hata vitu vingine, ni kuenda kufanya kazi ya Mungu kwa mazoea. Kitu kibaya zaidi. Na mazoea yanakuja na kakasi kake kanaitwa kiburi, alafu kanakuja na shemeji anaitwa majivuno. Huyo hawezi imba kunishinda huyo. Huyo hata akihubiri, I don't care. I better sleep. Kama ni yeye anahubiri, siendi kanisa. Kama ni yeye atakuwa anapiga keyboard ama gitaa, siendi. Apigangi vizuri kama fulani. So wakati ninakukumbusha usiku wa leo mambo haya, sikumbushi ambao tuna minister peke yetu, ninakumbusha hata wewe ambaye uko hapa, mwanajeshi wa Bwana. Wakati mwingine uko mpaka na macho ya kuhukumu. Before ufike mahali pa kuanza kujaji useme na fulani leo ameimba ni kana kwamba sio hivyo. Kiwango hicho ambacho umetumia kuanza kupima, basi ujue kuna kazi yake alikuja ndani, anaitwa kiburi na anaitwa majivuno, alafu ukajiona ya kwamba huyu alichokifanya akifanya. James 4:10 anasemaje?
James 4:10 says, "Humble yourself in the sight of the Lord, and he shall lift you up."
And God bless the reading. Hatujasoma novel and God bless the reading. Humble before the Lord and you will do what? So hicho kiburi ambacho kimeanza kukukula, unaona kana kwamba wewe umeanza kufika on top, ujue ndio unaanguka. Lakini if you will humble before God, then God will start lifting you up. Utafika viwango ambavyo haukutarajia, kwa sababu ulihumble kwa sababu ya Mungu, haukuhumble kwa sababu ya mchungaji. A lot of Christians nowadays, they humble before pastors, but not before God. They humble before their bishops, but not before God. They humble before their parents, but not before God. Praise be to God. So, to humble before God. Kuna kitu nimechukua hapo kinaitwa, mwenye anaandika andike tu, letting go, letting go of pride and choosing to trust God. Praise be to God. Letting go what? Letting go of pride and choosing to trust God. How many can we do that one?
Nowadays? How many? And you can imagine to humble before God. Na hapa tunapata uwache kiburi. Swahili version inaniambia nini? Kuachana na kiburi na kuchagua kumtumaini Mungu. You can imagine. Kuacha kiburi. Hii kiburi hauwezi ukaenda mbinguni ukamfanyia Mungu kiburi hiki mbinguni. Utafanya kiburi hiki mbele za watu ambao Mungu amekupatia. Sasa kama utaamua kuchagua kuachana na kiburi, then automatically inaonyesha ya kwamba utakuwa ukimheshimu huyu mtu, then utakuwa unamheshimu Mungu kwa mfumo la huyu mwanadamu. Utakuwa umechagua kunyenyekea mbele za Bwana kwa kupitia huyu mwanadamu. Pastor Chebo ametuhubiria ama ametufundisha ya kwamba Mungu akamwambia Musa achukue sadaka kwa niaba yake yeye Mungu. Then if utaona watumishi wa Mungu na utaona huyo jirani wako, then you will be honoring God himself. You will not be honoring the man, you will be honoring God himself. Now, wewe umedharau watu wangapi? Haya. The second one is the promise is when you show a humble heart, God will honor and raise you up. The promise, when you show a humble heart, God will honor and raise you up. Waswahili wanasema ahadi, unapoonyesha moyo mnyenyekevu, Mungu atakuheshimu na kukuinua. First Peter chapter number 5. Wangapi wamefika First Peter chapter number 5 verse 6?
I will read to the glory of God.
Amen.
First Peter chapter number 5 verse 6, the Bible says, "Humble yourselves, therefore, under the mighty hand of God, that in due time he may exalt you." God bless the reading.
Amen. So the promise is when you show a humble heart, God will honor you and raise you up. Kiswahili inasema basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Nimeuliza, ukiangalia maisha yako ya sasa hivi, kweli kabisa tukitafuta unyenyekevu ndani mwako tutaupata hata angalau 50%. Tutaupata hata angalau 50%. Because one thing nimekuja kuelewa na mambo ya Mungu ni kwamba vitu hivi vyote ameviandika kwa Biblia sio kwa ajili ya wale watu wengine, bali ni kwa ajili yako wewe mwenyewe. Sababu unaona anasema if you will humble before him, he will lift you up. Hajasema atainua huyo mtu mwingine, ni wewe atainua kwa sababu umenyenyekea mbele zake. Na nimekuambia kunyenyekea mbele za Mungu, ishara ya kwanza inaanza na hawa watu Nitumie lugha hiyo kama sitakuwa nimetumia lugha mbaya zaidi. Hawa watu ambao wamekuzunguka kwa maisha yako, nyumbani, kwa plot, kazini, kanisani, hawa watu ambao wamekuzunguka, kama hautawaheshimu, then ujue hauheshimu Bwana Mungu wako. Kwa sheria 10 za Mungu zinasemaje? Kuna mahali inasema nini? Mheshimu Bwana Mungu wako, fanyeje? Proverbs 22 verse 4. Naweza tumia dakika chache sana endapo Mungu atanisaidia. Proverbs 22 verse 4.
The glory of God. The book of Proverbs chapter 22 and verse number 4. The reward for humility and fear of the Lord is riches and honor and life. God bless the reading.
Amen. Kiswahili inasema thawabu ya unyenyekevu ambao ni kumcha Bwana ni utajiri na heshima, nayo ni uzima. So haiviji na package ya kitu ambacho havina uzima ndani mwake. Utajiri ukija, unakuja ukiwa na uzima. Praise be to God. Na kilicho na uzima hakiwezi kufa. Kilicho na uzima kitafufuka na kitafanya kazi. Amen. Pia heshima ukiipata iliyo na uzima, automatically popote ambapo utapita, maana kina uzima, na kilicho na uzima lazima kiongee, kilicho na uzima lazima kiseme. Kwa hivyo ukipata heshima hiyo ya uzima, popote utakanyaga, heshima itakuwa inazungumza juu yako bila wewe kusema. Watu watakuheshimu kwa sababu umemheshimu Bwana Mungu wako. Amen. Mika, nataka niharakishe because niko na several points za kutackle. Mika, I hope wenye wanaandika mtaandika leo, sihubiri, nafundisha kwa dakika chache sana. Mika 6. Oh my God. How I wish we could be humbling ourselves before the Lord. Hata mtoto akikwambia bana funga macho tuombe, unafunga macho, sio kumwangalia hivi, unashinda na huyu amepoteza njia. Wanasema piga makofi, unaangalia unasema na vile ako na piga makofi mwenyewe. Mika chapter number 6 verse 8.
8, the book of Micah, chapter 6, says, He has showed you, O man, what is good, and what does the Lord require of you, but to do justice and to love kindness and to walk humbly with your God. God bless the reading.
Mchungaji hajasema God bless the reading. Mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako? Ili kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Unyenyekevu ni humbling, si ndio? Praise be to God. Unyenyekevu ni kuhumble ama? Ama ni kufanyaje? Listen this. To humble yourself haimaanishi ukimsalimia mchungaji ama usalimie mtu aliyekuzidi Eti ukipiga magoti ndio unyenyekevu. Unyenyekevu unatoka ndani ya moyo, maana kiujazacho moyo wako. Hapo pengine malizia. Praise be to God. Hauwezi ukatamka kitu ambacho hakijatoka ndani ya moyo. Hauwezi ukaishi maisha ambayo hayajatoka ndani ya moyo wako. Maisha unayoyaishi leo yalianzia ndani ya moyo wako. Matamanio yalitokea ndani, ukasema nataka kuishi namna hii. Na sasa hauwezi ukatufunika kwa nje kwa sura nyingine na kwa ndani inasema vingine. Ni ukweli utatudanganya sisi wanadamu wenzako, lakini hauwezi ukamdanganya Mungu. And by the way, kama unafuatanga moyo wako leo, ende ubadilishe. Biblia inasema huu moyo una udanganyifu mwingi, which means unaweza ukakudanganya wewe mwenyewe, na ni moyo wako unakudanganya tu. Na ndio maana mara mingi baada ya kufanya vitu unaanza kusema I wish I knew. Moyo ulikudanganya. Hiyo utaipata kwa Jeremiah chapter 17 verse 9 pale. Hallelujah. How do you humble yourself before God? Wenye wanaandika waandike tu, namalizia. How do you humble yourself before God? Number one, remember who is in charge and praise him. It's hard. Keep things in perspective if we don't remember who is Lord. Remember who is in charge and praise him. It is hard to keep things in perspective if we don't remember who is Lord. Amen. Number two, pray for a humble heart. Pray for a humble heart. Kumbe wakati mwingine moyo unaweza inuka na kiburi na hujui. So ni vizuri kila wakati kama unaweza omba Mungu akusaidie moyo wa unyenyekevu kila wakati, hata kama wewe unafanyaga kitu kina omba tu Mungu akupe moyo wa unyenyekevu. Number three, pay more attention to your own faults than the flaws of others. Na hapo ndio wengi tunaangukia mtihani. Ni heri niangalie makosa yako, lakini ya kwangu siwezi nikaiangalia. And that's why unapata wale watu wa kumletea Yesu mwanamke wakasema, sheria ya Musa ilisema tukimpata tumpige mawe mpaka kufa. Yesu anawaangalia, anacheka na anawaambia maneno machache sana. Anawaambia yeyote asiyekuwa na dhambi ama yeyote asiyefanya kosa ndani mwenu awe wa kwanza kumpiga mawe. Maandiko inasema akaangalia chini, akaendelea kuandika maandishi ya kimbingu. Baada ya muda mfupi akiinua kichwa anapata mwanamke amebaki peke yake. Aliwafungua macho ya kwamba nyinyi mumeona makosa ya huyu, lakini na nyinyi mna ya kwenu ambayo hayajawekwa wazi. Ya huyu mama iko wazi, lakini yenu mmeyafanya ndani ya siri siri. Na kitu hiki kinakula watu mpaka leo. Una pay attention kwa mambo ya watu wengine sana kuliko yako mwenyewe. Unapotea njia, lakini unaangalia ya mwingine. You can imagine mtu mwenye amepotea Nairobi ako Tom Mboya Street na anakuambia ako Mfangano, alafu anakuambia na wewe umepotea. Mnasaidiana?
Huyo ndio mtu ambaye leo hii Mkristo ambaye tuko ndani ya kanisa anapenda kuangalia mambo ya wengine na hata kutolea makosa ya Josiah yote kuanzia kichwa mpaka miguu, lakini yeye hawezi akatoa makosa yake, hayajui, maana hajui kuangalia ni wapi anaenda, hajui kuangalia amekosea wapi, hajui kuangalia mienendo zake. Ndio maana leo kanisani hatuna madhabahu mingi, tuko na hizi mnaitaga nini hizi zenye mnasetting huko nje, I think ni mapodium na manini na hizo mastage. Tunafanya vituko, tukimaliza tumeenda, tunabaki tukiulizana, uliona kwanza vile niliruka, uliona eh? Because hatuangalii tulichokuwa tunakifanya kilikuwa cha Mungu ama kilikuwa cha nani. Kama ulikuja entertainment, utafanya entertainment na uende. Lakini kama ulikuja kukutana na Mungu wako, then hata entertainment ikiwa, moyo wako utakuwa na kiu cha kumtafuta Mungu. So wewe endelea kuangalia makosa ya watu wengine, sahau yako. Sawa sawa? Endelea kuandika diary yako vizuri, fulani fulani, andika, lakini kumbuka na ya kwako. Maana point number 3 inatuambia pay more attention to your own faults than to the flaws of others. Praise be to God. Number 4, don't hide behind your dignity. It's pride favorite hiding place. Hey, yeah. Bwana Yesu apewe sifa. Angalia jirani, muulize ako kacheo kama imfikisha wapi? Uliza tu jirani, hiyo cheo yenye ulipata ama ako kacheo kalikufikisha wapi? Because hiyo kitu inafanyaga mtu ukienda mahali hata wenye wakujui inafaa wajue wewe ni nani. Eh? They have to know. Ukiitwa wewe, ameniitaje wewe? Kwani hajui mimi ni fulani? Ananiita wewe, ananijua? Anajua naweza mlaani. Anajua mimi ni mtumishi wa Mungu, ananiita wewe. Praise be to God. Jaribu kutosujudu nini au kutokuabudu sifa zako au kujisifu mwenyewe. Maana hicho kitu cha sifa ama hicho kitu cha kacheo fulani hii kitu kinajifichanga nyuma yake hivi ni makazi. Praise be to God. Na hata ukiona na kufundisha na kuna mwenye ameinama tu ananong'onezana na mwingine, ujue tu bado hii ameidharau. Amen. Number 5, try not to yourself worship. Try not to yourself worship. Waswahili wamesema nini? Watumikie wengine. What is this? Is it number 5? Yeah, number 5. Try not to yourself worship. Waswahili? Usiabudu. Eh? Kiswahili ni ngumu. Usijaribu.
Anapata kitu hapo. Sometimes tumezoea tuhubiri na energy ndio, na sometimes hata tukitumia energy ni kama tunafanya sarakasi. Wacha tuongee, tuelewane, tuende na kitu nyumbani. Waswahili wamesema ati nini? Haya, ni vizuri vile umejijazia, jaza hiyo pengo hivyo. We. Alafu number 6 ni serve others. Serve others. Serve others. Praise be to God. Hii lugha yenye iko siku hizi kwa Wakristo wa leo mnasema hamtaangalia mwanadamu, mtamwangalia Mungu. Ole wenu sana. Hiyo ni lugha ya kishetani na kipepo fulani hivi kimeingia kukosesha watu matumaini mazuri na kukosesha watu baraka za kimbingu. Ati sasa mimi sitaangalia huyu, mimi naangalia Mungu. Na kuuliza swali, wewe ulimwona huyu Mungu lini? Ni jirani yako tangu lini? Usiponiheshimu mimi, unafikiria utamheshimu Mungu namna gani? Kwa njia gani? Usipoheshimu huyu mwenzako, utaheshimu Mungu namna gani? Praise be to God. Tuko na kikosi cha VAD. Msipoheshimiana, mtakuwa mnaheshimu Mungu? Yaani unasema coordinator, mimi hata nipanga nitaenda na vile mimi najua. Alafu unamwabudu Mungu ambaye haukumwona wewe. Utakuwa unamheshimu Mungu? Siwezi tumikia mwanadamu, natumikia Mungu. Then unatumikia Mungu kwa njia gani? Kuosha kanisa uoshi. Wakisema nini haufanyi, michango ya kanisa umetoroka. Alafu bado unasema unamheshimu Mungu, unamwabudu Mungu kwa njia gani? In which area? Wakisema muimbe kama hao wengine, kama vaga wa yuko, umesalia wewe kuimba, unaangalia watu hivi, hata wewe uko kwa others. Then unamwabudu Mungu namna gani? Maandiko inasema uheshimu matajiri wako. Hiyo lugha isiwahi kukaa kwa akili mtoto wa Mungu. Ati huwezi ukamheshimu mwanadamu, unamheshimu Mungu. The Bible says in the book of 1 John, I think so, chapter number 4 verse 20, I think ni hapo inasema ya kwamba huwezi ukasema unamheshimu Mungu ama Mungu ambaye haukumuona wewe. Let us confirm this verse. Tuisome. Huwezi, First John. Wengi mnasemanga hii kitu. Ndio maana hata wakati nimesema point number 6 ni to serve others, nimesikia sauti ikisema serve God not others. My friend, my friend, you have to serve others because that is the will of God. Na alijua huyo atakuja kukusimamia. Yes, First John chapter number 4 verse 20, ukiteremka kidogo, I think ukimalizia inasema, alafu Pastor Goja nisomee kwa Kiingereza. Mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni mwongo, kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemwona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumwona.
I read to glory of God. Whoever claims to love God yet hates a brother or a sister is a liar. For whoever does not love their brother and sister whom they have seen cannot love God whom they have not seen. God bless the reading.
Amen. Amen. So wewe unasemaje? Hauwezi ukaheshimu na kupenda ndugu yako huyo mwenye unamwona? Eh? I normally say there is three families Yenye mwanadamu atakutana nayo kwa maisha yake or more. The list is three families, lakini there are more than three families yenye mwanadamu yeyote atakutana nayo kwa maisha yake. Family number one ni kule kwa baba yako na mama yako na ndugu zako. Family number two is church, and family number three is society. Praise be to God. Hizo zingine zitakuja tu, because kuna wenye bado wanasoma, kuna family inaitwa shule. Utakuwa huko na watu, lazima uwapende, lazima mjumuike pamoja na wao, lazima mtembee mtembeo mmoja. Because ukienda shule na unajitenga, then wewe uko kwa dunia, yani uko kwa island. Familia nyingine ni kazi. Ukienda kazini hautaki kujumuika na wenzako, then uko kwa shida. Alafu mwenyewe ukigrow unafika mahali pa kukua na familia yako, unapatana na stranger wewe humjui, unampenda, unamuoa, unaolewa na yeye, that's your family now. Praise be to God. Hizo ni karibu tano na bado kuna zingine. Sasa you can imagine all these families unatembea ndani, kuna watu ndani unawachukia, alafu unasema you humble before God. In which area? Eh? Wengine kabisa mko hapa kupigia dada yako simu ama ndugu yako simu, umemaliza mwaka moja and you don't care. You don't care. Mwingine mwenye amejaribu kuongelesha mama yake ni 2 months ago and you don't care. Alafu uko hapo umeinua mikono juu kabisa ukitoa machozi. Hey, ibada zingine zinazuiliwa na vitendo vya aina hiyo. Because hauwezi ukadanganya Mungu. Mungu anajua kila kitu. Amen. Oh. From today you have to learn, and it is not a pleasing way. It is a must you learn to serve others. Whether you like it or not, serve them. Because when you are doing that thing of serving others, you will be serving God himself. Bwana Yesu apewe sifa. Uliza jirani, umetumikia wangapi? Mwingine ako hapa sababu yeye ndio first born kwa familia, ama yeye ni mkubwa kwa huyu mwingine. Hata kikombe ikiwa hapa, hey, kuja Jane, kuja leta kikombe. Hey, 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 hey. Huh? Bwana Yesu apewe sifa. Unajua hii mkesha ni tamu sana. Hii mkesha ni tamu sababu Mungu amekuleta wewe ambaye nikikuangalia vizuri ungali na nguvu vizuri, ili utengeneze mambo yako yasikungoje siku za uzee wako. Amen. Saizi unaweza ukaringa ukaona una nguvu sana, lakini siku za uzee wako haya yatakungojea kule. Sasa ni afadhali utengeneze leo ili yasikungoje uzeeni mwako. Tulikuwa tumesema hiyo nimemaliza, ilikuwa ya how do you humble yourself before God. Hiyo nimemaliza. So another 5 ways to humble. 5 ways to humble. Ama 5 ways to train yourself to grow in the virtue of humanity. Hey, hey. Leo hata nifundishe tu. Napendanga kuhubiri. Mnisaidie tufundishane, si ndio? Tuko kwa darasa. Sifuna, praise God. Unanikumbuka? Hata huwezi nikumbuka. Keki ndio ulininyima. Number 1. Fasting is actually probably the fastest way to experience Humility. Nataka tumalize. Fasting is actually probably the fastest way to experience humility. Number two, make God big. Obvious, God already is big, but you have to make God. God is already big, but you have to make him to look big. Amen. Hii ni iseme kidogo. Tayari Mungu ni mkubwa na watu wanajua ni mkubwa, yes. Lakini unahitaji wewe kwa kiwango chako sasa cha wokovu wako na kwa mazingira ambayo Bwana amekupatia, tembee na yeye, watu wamuone Mungu wako ni mkubwa kiasi gani. Praise be to God. Fanya vitu kama Mkristo, fanya vitu kama mtu ambaye ameokoka. Wacha kujificha bwana. Fanya vitu kama mtu, hata pale kazini, hata kama mapagans ndio wamekuzunguka, hakikisha wiki iishi kama mmoja hajaokoka. Hata hapo shuleni, kwa hiyo college, kwa hiyo university, preach to somebody. Make your God to be seen. Amen.
Amen.
Number 3. Hii nayo sasa sijui mtaiona. Do something that is below you. Wow. Do something that it is below you. Hata kama uko na masters na degree, wewe chukua mandazi uza kwa barabara. Wacha kusumbua watu na masters. Wakati wa masters itafika utaingia kwa ofisi. You can imagine that dignity ya kusema niko na masters, sitakaa na mandazi kwa barabara, una starve na njaa. Wakati ungekuwa unaokota 50 50 hapa kila siku. Sasa wewe nakuuliza, masters umeacha kwa nyumba, gauni umeacha kwa nyumba, umekaa hapa kwa barabara na nini ya mandazi. Nani amejua uko na masters? Watanunua ama hawatanunua? Praise be to God. Mwingine ni certificate tu ya form 4 amekataa kuuza mandazi kwa barabara akingojeanga Mungu amuinue. The Bible says usidharau mwanzo mdogo. Hapo kwa small beginning, hapo ndio Mungu hapo. Wewe mwenye ulianza na hivyo vikubwa, chunga sana kuanguka haraka. Hiyo ilikuwa point number 3. Imesema do something that is below you. Aulize jirani, anaweza fanya hiyo? Niulizie jirani, anaweza fanya kitu ambacho kiko chini yake kabisa? Anaweza? Number 4. Remember where you came from. Listen this. Guys, miongoni mwenu najua kuna wenye wameoa na kuna wenye hawajaolewa na kuoa. Sawa sawa. Wewe kama umeshaoa, sijasema ukatae hawa, kaa na wao, uwasaidie na knowledge, uwaambie kwa kina ndoa kuna kanga hivi na ni kuzuri, uwe encourage. Si ukumbuka hata wewe ulikuwa single, kwani ulizaliwa kama umeoa? Si ulikuwa single? Na ukiona unakaa na yeye anakuambia kwa kina ndoa ni kubaya, mwambie achane na wewe. Tengana naye kabisa. Praise be to God. Na mengine yanayofanana na hayo. Wewe kumbuka ulitoka wapi? Leo tumekuwa tukitembea na yeye kwa mguu mpaka huku Raunda. Leo hatuwezi tembea. Ndio uko na 100,000 tu, 100 tu unakataa kutembea. Itaisha kesho. Tutatembea, utanijoin. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani siri moja Ya kuhumble ili Bwana aendelee kukuweka katika viwango hivyo ni kukumbuka penye ulitoka. Ukishakumbuka penye ulitoka, hata ikuwe namna gani, utakuwa unaogopa kurudi huko. Maana ukikumbuka penye ulitoka vile mateso ilikuwa, utaweka bidii ya kwenda mbele. Halo? Ukikumbuka penye ulitoka vile kulikuwa kunanuka sijui aje, utaweka bidii ya kwenda mbele. Lakini ukisahau, ndio utarudi hapo. Praise be to God. Amen. The last one in that slot. Alafu nigeuze hivi tu. Tuombe kidogo. Hii sasa nayo ni tamu. Take the humble pill. Take what? Hey, simunisaidie jameni, huyu jamaa amesema amemaliza mwendo. Take the humble what? Hivyo vidonge vimeze tu. Vidonge vya upole, vimeze tu. Ukimeza hivi vidonge vitakufanya uendelee kuwa mpole. Lakini ukikosa kumeza vidonge hivi utachemuka ile hujawahi ona. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Check the humble what? Pill. Si leo nimejaribu kufundisha wenye mnanijua. Eh? Si leo nimefundisha.
Yes.
Check what?
Will be.
Sasa uliza jirani, title ilikuwa? Uliza jirani, title ilikuwa? Mwenye amelala wachana na yeye, nyumba ya Bwana ni nzuri tu, watu wanalala wanakuwa na wachana na wao, watatupatia maono. Wewe ulize huyo mwenye ako active kama wewe. Sijasema the last point, nimesema the title ilikuwa nini? Nasikia mtu anasema the last point. Not the last point, the title. Ilikuwaje? Humble before God. Amen.
Amen.
That was our title, Humble Before. So, hey, the last part tumepata nasema nini? Take what? The humble. Meza hivyo vidonge kabisa. Yaani ukiona ni kama unataka kuinuka na kiburi na majivuno na nini, meza vidonge vinakutuliza, unakuwa mpole. Praise be to God. Eh? Wengine unajua mpaka wameenda kuambia Mungu, we Mungu, sasa wewe unajua leo utaniambia kwa nini mimi tu? Kwa nini mimi tu? I know unaweza kuwa umefika in a certain situation unauliza Mungu maswali, lakini not in that way. Not in that way. Hata baba yako ukimwendea umuulize in that way atakupiga kofi ama akose kukujibu. Amen.
Amen.
Nauliza tu Mungu, why me? Why me? Ni same question ya kwenda kuuliza baba yako na mama yako, kwa nini mlinizaa? Ai, wewe unastahili kofi mzuri tu ikuamshe. Amen. Uliza jirani, vidonge unavyo ama tukupatie? The humble pill ako nayo ama tumtafutie leo? Ako na the humble pill ama tumtafutie? Ako nayo? Mwingine akipata 20,000, only 20,000. Hey! Takupiga na nikulipe wewe. Tanisumbua. 20. Takupiga na nikulipe. Yaani huyu mtu vidonge alitupa, hana vidonge hivyo. Mimi nikuulize swali. Una uhakika wewe ni mnyenyekevu? Una uhakika wewe ni mnyenyekevu?
Let me tell you one thing. Na nataka uibadilishe iwe maombi yako ndio ujue kama wewe ni mnyenyekevu. Enda uambie Mungu akujaribu tu na 100,000. Akujaribu tu. Haujafanyia kazi, akujaribu tu na. Yaani mtu akuangalia kwambie nasikia nimekubariki. Alafu anakupatia 100,000. Akujaribu tu na hiyo. Hapo ndio tutajua kama wewe kweli ni mpole. Pastor, do you know? Kuna mtu hapa akipata hii 100,000 Sunday mbili tatu utamwona kanisani. Hatakuja, I'm telling you for free. Hatakuja. Na inamaliza na siku ngapi? Unajua mimi sijui kama wewe ni mpole, lakini Mungu akujaribu tu na pesa kidogo kama ka 100,000 ndio tujue kama wewe ni mpole, tujue kama wewe ni mnyenyekevu na that 100,000 tujue. Kuna mtu hapa anasema bila first stop ni JKIA. 20,000 ya Mombasa ni ndege tu. Hajamaliza kuspend Diani pa. Akifikiria bado ako na pesa iliisha. Sasa ndiye ana humble. Hello. Unaweza nisave na Sifuna rudia tena. Hiyo agent. Na ukimuuliza agent ya nini anakuambia wewe tuma tu kwanza. Nitakwambia tu nikitoka kwa hii mess. Ama nikitoka kwa hii ngori nitakwambia wewe tuma. I have a friend of mine akishika 20,000 atakupiga na akwambia nitakulipa. Vidonge umemeza. Bwana pesa. Do you know why nasema Mungu akujaribu tu na kapesa kidogo? Mwanadamu wa saa hizi kitu ambacho kinaweza mfanya tujue tu kama ni mpole, mnyenyekevu, mcha Mungu ni kapesa. Yaani kama bado unaweza manage 100,000, ukuje umanage 1 million, lakini bado kanisani una attend very early, then wewe ni mzuri. Kuna mtu hapa akipata ka 15K Sundays kadhaa kujichaji. Na kama alikuwa anakujanga mapema saa 1, utamwona saa 6 kwa mlango. Shida iliisha sasa. My friend, wewe endelea kwa. Yaani pia watu wakiomba sana, yeye anaona maombi ni kelele. Na watu wanaomba sana bado wanafanya nini hii? Ai. Sababu kashida kalifanya. Know how to humble yourself. Amen. You must know how to humble what? Praise be to God. If humble yourself, God will bless you. Kumaanisha watu wengine hawapati baraka just because hawajawahi kuwa humble. Mungu awabariki because hauyuko humble. So Mungu anaangalia kwa hii hali yenye uko ndani leo hii, and hauyuko humble, then nikikubariki, nikikuongezea, nikikuzidishia, wengine watapumua namna gani? Wengine watakaa aje? Praise be to God. And that's why tumeanza na kisa cha scripture yenye iko kwa James chapter number 4 verse 10. Ametuambia vizuri, if you humble yourself before God, he will do what? So hata ukuje kwa maombi ombe Bwana, Baba naomba ukaniongeze, ninaomba niongezeke, naomba nipanuke. If you don't have that sense, saa zingine kuongezeka itakuwa shida bana. Let me tell you.
Kuinuliwa itakuwa shida. Unajua ni package moja, kuna package ya obedience, kuna package ya humanity, kuna package, yaani hizi vitu zichanganye uende nazo pamoja. Na ndio maana ukiwa 12 years ulikuwa ukiulizwa unataka kuwa nani, ukasema saizi ulimaliza form 4, malengo yalikufa. Wewe ukiulizwa sasa unasema bora tu nipate kakazi kwa kampuni. Umesahau yenye ulikuwa unasema. Kumbe mazingira pia yanachangia wewe kukua mtu wa aina hiyo. Kuna watu wametoka na certain family yenye hawajui kuhumble. They don't know how to humble. Amekukosea anakuambia bana, si tumemaliza, kwani kuna ingine? Ukingoja kuambiwa sorry, hai. Hiyo utangoja mpaka ukuje na CID, hautawahi ambiwa sorry. Yaani akisema kwamba hii tumemaliza, yaani yeye ashaomba msamaha. The pride iko peke na arrogance iko top notch. Tumemaliza bana, kwani kuna nini? Uliza jirani, ukiendelea hivyo utabarikiwa kweli? Uliza jirani, ukiendelea hivyo utabarikiwa kweli? Ama nataka afike 70 kama hajapata pesa zenye aliambiana na Mungu atapewa. You good people of God, you must know how to humble yourselves. Amen. Naiwe, naiwe, naiwe maombi, naiwe, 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 naiwe maombi, naiwe maombi. Maombi. Hawakumalizia hapo, mtu akakuja akasema, hii ni haja ya moyo wangu. Mtu anisaidie wewe. Oh, hii ni haja ya moyo wangu. Hii ni haja ya moyo wangu. Hii ni haja ya moyo wangu. Nawe kukaa nawe, kukaa
Bwana,
Repeat it, repeat it.
kukaa nawe, kukaa nawe,
Simama kidogo kwa miguu yako.
kukaa nawe Bwana, hii ni haja ya moyo,
Haja ya moyo. Simama tu kidogo, usingizi sikuchanganye. Hii ni haja ya moyo. Nataka nikwambie kitu, simama tu ukiimba. Hii ni haja, hii ni haja ya moyo wangu.
Ni haja ya moyo wangu.
Maishani mwangu hii,
Hii ni haja ya moyo wangu.
wa nyumba yangu hii,
Hii ni haja ya moyo wangu.
kukaa nawe, kukaa.
Nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana. Nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana.
Ni haja ya moyo wangu, ni haja ya moyo wangu, sema
Ni haja ya moyo wangu.
Sema Bwana,
Ni haja ya moyo wangu.
sema Bwana,
Ni haja ya moyo wangu.
Usiku wa leo Baba,
Ni haja ya moyo wangu.
kukaa nawe
Kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana.
Baba, Sema kukaa.
Kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana.
Mwambie Bwana, hii ni haja ya moyo wangu usiku wa leo, ya kwamba ukapate kuniumbia moyo wa unyenyekevu mbele zako. Mwambie Bwana, mwambie Bwana kwa dakika chache sana, mwambie Bwana, naomba usiku wa leo iwe ni ombi kwako ya kwamba Bwana ukapate kuniumbia moyo wa unyenyekevu ndani mwangu. Yawezekana niko na majivuno, yawezekana niko na kiburi, yawezekana nimeenda kwa njia isiyokupendeza. Sasa Baba, niko tayari ukapate kunitengeneza usiku wa leo, ukapate kunichonga usiku wa leo, nikapate kukaa na wewe, nikapate kuishi na wewe. Maana Bwana, unyenyekevu ndio utakaoniweka karibu na wewe, unyenyekevu utaniweka karibu na wewe. Sema, sema na kitu. Talk to God. Talk to God. Pengine hata umekata tamaa, kumbe si ya kukata tamaa. Ni darasa tu. Ni Bwana anangoja uwe mvumilivu. Ni Bwana anangoja uwe mnyenyekevu. Ni Baba anangoja akufanyie jambo jipya. Wakati unakuwa tu mnyenyekevu, Bwana anakufanyia jambo jipya. Mwambie usiku wa leo, Baba, nataka tu inavyokupendeza. Unitengeneze. Unitengeneze. Niwe mnyenyekevu Bwana. Niwe mnyenyekevu. Oh, yangu afike kwako, moyo uliobondeka Inatufungua, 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 inatufungua. Inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema, inatutakasa, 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 inatuongoza, inatuongoza, inatuongoza. Inanena mema, inanena mema, inanena mema. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni mfalme. Sema ni asante kwa ajili ya masaa na majira haya. Asante kwa kibali, asante kwa nguvu zako, asante kwa kutuelimisha usiku wa leo, maana ni Bwana. Asante kutulinda, kutuongoza, kutusaidia kufika masaa na majira haya. Imegharimu mkono wako Bwana. Watoto wako tumeomba mbele zako, tukiombea kwamba ukapate kutusaidia na moyo wa kunyenyekea mbele zako Jehova. Tunaomba usiku wa leo tarehe 1 mwezi wa 8 ya kwamba Baba ukatusaidie na moyo wa unyenyekevu mbele zako, tukaishi maisha ya unyenyekevu, tukakae maisha ya unyenyekevu, tukatembee mtembeo wa unyenyekevu. Maana ni Bwana, tuongoze katika kila safari zetu, tuongoze katika mapito yetu Bwana, tuongoze katika maisha, maana ni Bwana, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Asante Mtakatifu, maana wewe ni Ebeneza. Takakataa kila roho iitwayo ya mazoea ambayo Baba ilifika ni kufanya kazi yako, ikawa tunafanya kwa mazoea, ikawa tunafanya vitu kiholela tu, ni kwa sababu ya maroho za kuzoea ziliingia ndani mwetu. Waliotutangulia walikuwa na roho za mazoea, sasa wamesema hatutasimama kwa haki na sisi tutahudumu kwa mazoea. Wewe roho, usiku wa leo nimekutambua, hila na njama zako, hauna uwezo, hauna mamlaka kwa mtu aliye mahali hapa. Usiku wa leo ninakukemea nikikufukuza kwa jina la Yesu. Toka kwa maisha ya mtu huyo, toka kwa maisha ya kijana huyo, toka kwa maisha ya mzee huyo, toka kwa maisha ya mama huyo, toka kwa maisha ya msichana huyo, toka kwa maisha yake, toka kwa jina la Yesu, hama kwa jina la Yesu, hama kwa jina la Yesu, hama. Shetani na minyororo zako na vita vyako visirani ndani ya maisha ya watu. Wakitaka kubadilika, unaleta mazoea, unaleta roho za kawaida. Ninakemea usiku wa leo hila na njama zako, hauna uwezo, hauna sehemu. Ninakukemea kuanzia sasa, toka ndani ya maisha yao kwa jina la Yesu. Hama wewe shetani, hama wewe shetani, hama na vizazi vyako, hama na watoto wako, hama kwa jina la Yesu, hama kwa jina la Yesu, hama kwa jina la Yesu, toka. Yesu toa, Yesu toa, Yesu toa, Yesu toa, Yesu toa, Yesu toa, Yesu toa kila roho ya visirani ya minuko. Yesu toa, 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 Yesu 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 toa. Baba, natangaza mabadiliko kuanzia leo. Tangaza mabadiliko kwa kila moyo ulio mahali hapa. Baba yangu, ninatangaza mabadiliko kuanzia sasa. Moyo.
Wa unyenyekevu utashuka ndani ya mtu huyu. Moyo wa unyenyekevu unashuka ndani ya mtu huyu. Baba atapata moyo wa unyenyekevu popote atakanyaga, atakutambulisha wewe. Hata kama hajafungua kinywa chake, matendo yake na mwonekano utakutambulisha wewe. Asante Mfalme, maana umetenda. Asante Mfalme, maana umebadilisha mtu huyu. Jina lako litukuzwe, jina lako liabudiwe. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba, na mtu aseme amen. Pigia Yesu makofi mazuri.